Kwa majina ni Richard Lazaro Sumari, mwanafunzi wa udiakonia ambaye natarajia kubarikiwa mwaka huu 2025, na niko katika kipindi cha safari yangu, na katika kipindi hiki naenda kukutana na maswali machache ambayo nitaenda kuyajibu kwa leo na muda huu. Na swali la kwanza linasema, ni jambo gani ambalo ulikuwa unaliamini au kulifahamu kwa mtazamo wako binafsi, lakini baada ya kuingia kwenye mafunzo ya udiakonia umekuja kugundua sio hivyo? Mi kutokana na hili swali, mara ya kwanza nafika katika kituo cha udiakonia Faraja, mimi cha kwanza kabisa yani nilijua labda wadiakonia ni watu ambao wanaishi wote sehemu moja, yani hamna ile kuondoka, labda mdiakonia ameenda katika familia yake. Nilijua ni ushirika ambao wanakutana sehemu moja na kukaa sehemu moja tu, kumbe sivyo. Kila mmoja ikifika kile kipindi umeshabarikiwa, unaenda kutafuta familia yako na unakaa na familia yako. Swali la pili, kuelekea mwezi wa 10 ambao ni mwezi wa kubarikiwa kwako, moyo wako umejiandaaje? Mi kwanza nipende sana kumshukuru Mungu, cha kwanza kabisa, kwa sababu ni kipindi ambacho nimekisubiria kwa muda mrefu, na katika kipindi hiki mi nina furaha nyingi sana moyoni mwangu kwa sababu ni kipindi ambacho nimesubiria kwa muda mrefu. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu na moyoni mwangu na furaha. Swali la tatu, kuna kiongozi au mwalimu aliyekugusa moyo wako ni nani na kwa nini? Mi mwalimu ambaye alikuwa akinigusa sana moyoni mwangu ni mwalimu Mchungaji Saria. Yule ni mchungaji ambaye ni mcheshi sana, anafundisha vizuri na ana furaha na upendo na kila mtu. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye au mchungaji ambaye nikiwa proud naye sana akiwa darasani. Swali lingine linasema, familia yako walivyopokea safari yako hii, walifurahi au walishangaa? Mi mama yangu mzazi alifurahi sana kwa sababu ndio mtu wangu wa karibu ambaye naishi naye. Alifurahi sana. Hadi siku ya leo ana furaha na kusikia kwamba nabarikiwa mwaka huu, ana furaha sana na amani katika moyo wake. Swali lingine, ujumbe wako kwa vijana wengine wanaosita kuingia kwenye wito huu ni upi? Mimi nachoambia vijana, wito ni mzuri na mafunzo ni mazuri na maadili ni mazuri. Kwa hiyo kwa yeyote ambayo ana wito wa kujiunga na mafunzo ya Udiakonia Faraja, akaribu sana katika kituo cha Udiakonia Faraja, kwa maana ni sehemu nzuri na kila mmoja anapokea mafunzo na maadili mazuri na kuwa kijana mzuri katika jamii. Kwa sisi hapa pale Faraja sio mafunzo tu, kuna kazi za mikono. Kwa mfano shambani, unaweza mkaenda shambani, na kwa mifugo pia tunao mifugo mingi, ng'ombe, mbuzi. Kwa hiyo unaweza kujishughulisha na kazi nyingi za mikono. Kwa mfano mimi nimekuwa mmojawapo wa pale kujishughulisha sana na kazi za mikono, kwa mfano shambani, kazi za mifugo. Kwa hiyo kazi nyingi unajifunza pale, hata kama ukija hujui kazi za mikono lazima tu utajua, kwa sababu ni sehemu nzuri ambayo unajifunza na kazi za mikono. Mimi napenda kazi ya shambani maana ni sehemu nyingi ambayo nimejifunzia mambo mengi, kwa sababu ujue unaweza kukaa Faraja unakuja hujui chochote, lakini ukikaa pale, ukikaa vizuri na watu vitu vingi unajua. Kwa mfano mimi nilikuwa sijui hata kuendesha gari, pikipiki nilikuwa sijui, lakini sasa hivi kila kitu najua, kwa sababu kutoka kazi za shamba huko unajua huwezi kufanya kazi ya shamba bila kujua kuendesha mashine kama trekta, lazima ujue. Mimi ni Davo ambaye amekamilika, kasoro leseni tu, lakini naamini nitaenda kuitafuta. Swali lingine, kuna marafiki wapya uliowapata UDF ambao wamekuwa zaidi ya ndugu, kama ndio wataje? Mi Faraja naona wote ni ndugu zangu, maana wote tunaishi katika kama familia moja, na sidhani kama kuna ambaye tunaishi pale na ikatokea siku amekorofishana na mtu hadi tukawa maadui, lakini mi naona wote tunaoishi pale ni kama ndugu, na kutokana na undugu huo kila mmoja naona ni rafiki yangu na tunaishi kwa pamoja kama ndugu. Kutokana na maswali haya niseme asante kwa kipindi hiki cha My Journey kwa kutupatia mahojiano haya mazuri, na ni furaha yangu pia kukutana na nyie pia siku nyingine katika mahojiano kama haya. Asante.